Tumefanya mambo mengi katika eneo letu la Machakos. Unajua, nilipoingia Machakos kilikuwa ni mahali ambapo hakuna mtu alikuwa anatembea, kama vile dada yetu amesema, watu walikuwa wanapita tu, lakini Machakos imebadilika. Lakini kazi ambayo ya muhimu sana mimi ambayo nafikiri najivunia kabisa ni katika upande wa chakula. Unajua, kabla niwe gavana Machakos, watu wa Machakos walikuwa wanapewa chakula kile inaitwa food relief. Ilikuwa kila wakati wa mvua wanapata njaa, kila wakati wa kiangazi wanapata njaa, wanapelekewa food relief. Saa zote tunaita kwa Ukambani mulio. Watu kupewa chakula ni aibu, ni aibu sana. Mimi nikafika nikajiuliza, ni kwa nini nchi kama Lebanon, nchi kama Israeli, nchi kama Jordan, nchi ambazo zinapata mvua chache kuliko Machakos, kwa nini hizo hazilishwi? Mbona hawapewi chakula? Mbona hawapewi food relief? Ni akili gani wanatumia ambao sisi hatutumii? Nikaangalia mfumo ambao ulikuwa umetumiwa kule na rais wa Malawi wa kuweza kuongezea mahali watu wamekuza. Kwa hivyo mimi nikanunua trakta 40 za kuweza kuwalimia watu. Nikanunua pia mbegu za bure nikawapa wakulima, mpango wa kuku, nikawa na zile greenhouses, nikafanya mambo katika hali ya ukulima. Nikachimba maji kwa sababu kuna pia shida ya maji na ambatana na chakula pia. Nimechimba boreholes, visima 672. Nimechimba 672 na nimeweka sola ambazo zinatumika na watu wa Machakos. Nimechimba pia pans na dams 690, 690, actually they're 691 now. Nimechimba kule Machakos, watu wananyunyizia maji nini. Jambo la muhimu ni kwamba tulikuwa katika orodha ya list ya zile counties zinapewa food relief. Sasa Machakos imeondolewa kwa hiyo orodha. We are no longer in that list of shame. Kwa hiyo mimi najivunia sana kwa hiyo kazi ambayo tumeifanya hapo katika hali ya kuwapata chakula.